Yuko tayari kuweza kutueleza kuhusiana na janga hili la saratani ya kizazi ya mlango wa uzazi na pia maoni ya wenyeji pengine kuhusiana na chanjo hii ambayo imeanzishwa na serikali.
Ya Mwanahamisi, niko na baadhi ya wenyeji hapa ambao wamekuwa wakinielezea kabla ya serikali kuanzisha chanjo hii, bado haijawaelezea wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia athari za chanjo na pia athari za ugonjwa huu, kwani wengi wao hawajui ni ugonjwa ambao unatokana nini na maambukizi ni nini. Lakini hapa niko na mmoja wa wataalamu ambaye amekuwa akifanya uchunguzi katika jamii katika eneo hili la Trans Nzoia. Je, takwimu ikoje katika kaunti ya Trans Nzoia kuhusiana na maradhi hayo ya HPV?
Asante sana Collins Shitiabai. Nianze kujitambulisha tena, mimi ni Stanley Barasa Siakilo kutoka Trans Nzoia. Sitaweza kupeana takwimu kamili ya maradhi haya au ugonjwa huu wa HPV, lakini ni vema tuweze kujadiliana yale ambayo serikali imeweka na kusema ya kwamba wasichana wanafaa wapewe chanjo hii, na ni vema wana Trans Nzoia waweze kujua kwamba HPV au ugonjwa huu wa saratani ya uzazi ni ugonjwa wa zinaa kama ugonjwa mwingine huo wa zinaa. Na serikali imekuja ikasema ya kwamba inafaa ipeane chanjo au vaccine kwa wasichana kuanzia miaka 9 ili waweze kuzuiwa na ugonjwa huu wa cervical cancer wanapokuwa wakubwa. Collins, tukumbuke ya kwamba ugonjwa huu wa HPV ni ugonjwa ambao una affect sana sehemu ya uzazi, na una affect sehemu ya uzazi ya wale watu ambao wako sexually active kwa masuala ya ngono, na ni watu ambao kidogo wanajihusisha na masuala ya ngono sana sana. Kwa hivyo la muhimu kufahamu hapa ni kwamba serikali haijaelezea wananchi kwa nini wameamua wapeane wasichana peke yao, ilhali tunapata kwamba katika utafiti pia chanjo hii inafaa ipeane wavulana kwa wasichana kuanzia miaka 9 hadi miaka 25. Kwa hivyo mbona wasichana peke yao? Hilo ndio swali ambalo tunauliza. Pili, serikali haijaambia wananchi kwa nini basi waweze kusema ya kwamba wasichana wapewe chanjo hii, ilhali sisi tunajua kama watafiti kwamba chanjo hii inapeanwa kwa wale ambao wanaweza kuwa sexually active baadaye. So la muhimu ni tunaambia nini hawa wasichana? Tuko tunawaambia kwamba ukipata hii chanjo, je, muende mkuwe sexually active, mjihusishe na masuala ya ngono kwa sababu tayari mmeshazuiwa, au serikali ike inapeana ujumbe upi kwa jamii kwa ujumla? Na ndipo
Wewe kwa maoni yako ungependa hatua gani zichukuliwe?
mimi kwa maoni yangu ni kwamba kunahitaji kuwepo na sensitization au watu waelimishwe zaidi kuhusu manufaa ya chanjo hii, manake nimeelezea kwa kifupi inasaidia nini, na pili watu waweze kufahamu mbona chanjo hii haikuwepo mwanzo, inakuja wakati huu ambapo masuala ya saratani imeongezeka zaidi. Na tukumbuke tunapoongelea juu ya saratani kuna aina mingi za saratani, lakini hii ambayo serikali inaleta chanjo ndiyo inazuia tu, lakini haitibu. Swali tu ambalo bado ninauliza, mimi ni Mkatoliki na narudi bado kwa msimamo wa kanisa Katoliki ya kwamba unapoambia mtoto kwa mfano Collins, ya kwamba unapokuwa unajihusisha na masuala ya ngono tumia mpira wa ngono, huyo unamaanisha nini? Unawaambia vijana mnaweza fanya ngono jinsi mnavyotaka. Kwa hivyo unapoambia mtoto ya kwamba nimekupa chanjo ya kukuzuia kutokana na cervical cancer, je, unapeana ujumbe upi ya kwamba tayari umezuiwa, endelea kufanya? Kwa hivyo msimamo wangu ni kwamba wache watu waelezwe vizuri, wapewe elimu, wajue sababu ni ipi na kwa nini wapewe saizi na kwa nini wasichana peke yao, mbona si wavulana?
Asante sana. Wewe karibu tu, najua hauna mtoto lakini unaweza kumruhusu mtoto wako apate chanjo hii.
Ndio, ndawaruhusu wapate, na ni muhimu tena kwa sisi kama vijana wa Trans Nzoia kuelimishwa jinsi ya kukabiliana na haya maradhi. Ndio.
Okay. Na wewe mwenyewe naelewa labda uko umri wa chini wa miaka 25. Chanjo ikikuja wewe utapata? Naelewa pia wewe ni Mkatoliki, utapata chanjo hiyo?
Ndio, nitapata kwa sababu inatusaidia sisi kama vijana. Juu wakifungulia hii mambo na vijana kuwa watumie protection, hii protection inatumika ni kama wamewafungulia wafanye ngono wanavyotaka. Ndio.
Sawa sawa. Asante. Hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kuhusiana na saratani ya kizazi, ambayo amesema kwamba iko haja kwa serikali kuhakikisha kwamba inatoa elimu ama inahamasisha umma kuhusiana na umuhimu wa chanjo hiyo kabla ya kuanza kutekeleza chanjo hiyo. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, lakini nakupeleka moja kwa moja hadi mjini Garissa ambapo tutampata mwenzangu Faisal anazamia mada hii. Faisal, kazi kwako.
Shukran sana Shitibai, ulivyosema tuko katika kaunti ya Garissa, hospitali ya rufaa ya kaunti ya Garissa, ambapo eneo ambalo wagonjwa wanaougua ugonjwa huu wa saratani huwa wanapitia machungu kupitia unyanyapaa ulioko na itikadi ulioko katika eneo hili la kaskazini mashariki. Kwa sasa sina mengi tu, nitaweza tu kulizungumza na Daktari Vincent Oinyengo ambaye ni mtaala anayehusika na masala ya ugonjwa huu wa saratani ya uzazi, aweze tu kutuambia jinsi mambo yanavyokwenda katika eneo hili la kaskazini mashariki. Daktari, swali la kwanza, labda unaweza kutupatia tu idadi ya watu walioathirika na ugonjwa huu wa saratani ya kizazi?
Asante sana kwa kunipatia fursa hii kuweza kueleza changamoto ambayo tunakumbana nao kuhusu ugonjwa wa saratani wa kizazi. Katika bonde hii letu tunaona wagonjwa karibu wagonjwa wawili kwa wiki katika kliniki yetu ambao na shida za ugonjwa wa saratani wa kizazi. Na kwa kufikia sasa kwa miaka 2 ambayo nimekuwa hapa kama specialist wa area hii ya kina mama, tumeweza kutumia karibu mama 100. Kati ya mama 100 tumeweza kupasua karibu mama 30 ambao stage yao ilikuwa bado changa ama early stages, na wengine ambao walikuwa na advanced stages tuliweza kuwarefer kuwatuma katika hospitali kuu ya Kenyatta kupata matibabu zaidi ambayo inajulikana kama chemoradiation.
Labda wamama huwa wanajitokeza kuja kutafuta matibabu?
Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo. Wengi wao kuja kama already ugonjwa imeenea, sababu dalili za hiyo ugonjwa ni kuvunja damu. Wengi wao hawakuji screening, ambao wangekuwa kuja kwa kufanyiwa screening tungeweza kugundua hiyo ugonjwa mapema na tuweze kuitibu mapema.
Labda katika chanjo hili la HPV wamama wanaelewa vipi kulingana na itikadi iliyoko na watu kwa jumla?
HPV, chanjo ya HPV bado ni mpya katika nchi yetu ya Kenya, but tunajaribu kuwa roll out. Najaribu kuelimisha wamama umuhimu wa HPV vaccine. Tunapovyojua kabisa kuzuia ni bora kuliko kuponya, na tunaitimiza wamama wakuje ambao wana qualify kupata chanjo, ambao sana sana ni wasichana wadogo below 12 years ndio wanastahili kupata hiyo chanjo, nitakuwa na a lot of efficacy. But pia wale mama wamepisha hiyo miaka pia wanaweza faulu kupata hiyo chanjo.
Labda ya mwisho, matibabu ya saratani yamekumbatiwa vipi na wenyeji eneo hili la kaskazini mashariki, hasa kaunti ya Garissa?
La kwanza kabisa ni daktari ambao wanaweza kumbatana na hiyo ugonjwa, sababu unajua ugonjwa wa saratani huwezi kuhudumiwa na mgonjwa daktari mmoja. Nataka multidisciplinary approach, madaktari wengi kuweza kupatana na hiyo ugonjwa wa saratani. So far katika eneo hii niko peke yangu, na bado tunahitaji clinical oncologist, we need a radio oncologist, we need other specialties, pediatric oncologist, ili tuweze kuja pamoja, kuungana pamoja ili tuweze kukumbana na changamoto hii la saratani la kizazi.
Labda tu la mwisho, wasiha wako kwa wakazi kwa jumla?
Tunajaribu kuelimisha kupitia mtandao mbalimbali katika mosque, baraza, sokoni, tunafanya public rallies kuelimisha muhimu wa kuja kupimwa, kuchunguzwa kama kuna shida yote, na wakuja waweze kupata matibabu, sababu ujanja kutibu ugonjwa wa saratani kupata katika early stage, kwa sababu ukipata imekuwa advanced na kuwa shida sana kutibu, matokeo si mazuri kama ungeipata katika early stage. Saratani inatibiwa, saratani zinatibiwa, ina depend na stage gani mtu anajitokea nayo akiwa nayo.
Naam, shukrani sana daktari. Mwanahamisi na Mashirima, mnavyosikia tu bado madaktari na wataalamu wanaendelea na hamasisho ya ugonjwa huu wa saratani, ambapo katika eneo hili la kaskazini mashariki watu huwa tu wana pitia unyanyapaa kulingana na itikadi ulioko, na daktari anasema wanaweza kutumia wakaazi wa eneo hili la kaskazini mashariki na wakuu ili kuhamasisha tu wakazi kuhusiana na umuhimu wa chanjo hii ya HPV ambao wanasema ni mpya katika eneo hili la kaskazini mashariki, na wataweza tu kuliendeleza juhudi ya kuwasaidia wagonjwa ambao wanaugua ugonjwa huu wa saratani ya mlango wa uzazi. Kwako studioni.
Naam, asante sana Faisal. Ni mwanahabari wetu huyo Faisal akiwa anachangia mada kutoka kaunti ya Garissa. Mtazamaji, tutaendelea hivi punde baada ya mapumziko, kwani kwa sasa kama unavyotuona tumeketi kikao hapa. Niko na daktari mwingine pia ameshaingia ndani ya studio, Dr. Kireki Omanwa, na pia hapo awali nilikuwa na Dr. Dennis Miskela. Wote wawili tutakuwa tunazungumza kuhusiana na ugonjwa wa saratani na pia chanjo hii haswa ya HPV ambayo imeanzishwa kutolewa bure katika hospitali za umma. Usiende mbali, kwani kuna mengi ambayo bila shaka utakuwa unajifunza kutokana na kikao hichi, na iwapo utakuwa una swali lolote unaweza kutuuliza kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422, na pia tutakapokuwa tukiendelea tutakupatia fursa ya kuweza kupiga simu moja kwa moja na kumuuliza daktari lile dukuduku ambalo uko nalo kuhusiana na tatizo hili la saratani. Kwa sasa tunaungana na Daktari Kireki Omanwa. Daktari, Dr. Miskela alitueleza kwamba saratani ya mlango wa uzazi inasababishwa na HPV, lakini inaonekana wengi hawajafahamu hivi virusi vya human papilloma virus vinatoka wapi mpaka vije vimwathiri mwanamke katika mlango wake wa uzazi.
Asante sana kwa kunikaribisha kwenye studio kuzungumzia swala hili ambalo ni changamoto kubwa sana katika nchi zetu za Afrika na sana nchi yetu ya Kenya. Kwa maana ukienda kama hospitali ya Kenyatta tunaona wagonjwa wengi ambao wameathirika, na kwa mara nyingi tunakuta chanzo cha huu ugonjwa wa saratani wa shingo ya kizazi huwa umeanza mapema. Umeuliza swali nzuri sana kwamba chanzo cha hivi virusi vya HPV, Human Papilloma Virus, ni wapi na vinatoka wapi? Ni kama kuuliza virusi vya HIV vilitoka wapi. Kwa kweli hatujui kabisa vilitoka wapi. Kwa maana vile ambavyo tunaambiwa ni kwamba kulikuwa na mtu fulani ambaye alikuwa ameugua, wakoloni ambao walikuwa nchi za Zaire sijui wapi, wakachukua damu wakahifadhi, alafu baadaye wakafanya utafiti wakapata kwamba kulikuwa na virusi vya HIV. Hiyo hatuna hakika. Lakini kuhusu virusi vya HPV, mtu wa kwanza ambaye aligundua kwamba kuna hivi virusi ilikuwa nafikiri mnamo mwaka 1900 nafikiri na 56, 57. Na kulikuwa na group of scientists ambao walisema kwamba kuna kitu ambacho tumegundua na hatujui hiki kitu ni nini, wakakiita human papilloma virus. Mnamo mwaka 1000 nafikiri 900 50, sio 50, 84, 86 kulikuwa na mtafiti kutoka Ujerumani ambaye alikuwa anaitwa Harald Hausen. Yeye aliendelea kuchimbua, kujaribu kuelewa hivi virusi vinafanya kazi gani, na hivi vilikuwa vimepatikana, lakini hatuambii vilikuwa vimepatikana wapi.
Virusi hivyo vilikuwa vimepatikana wapi?
Ni watafiti tu walisema wao walikuta kwamba kuna virusi ambavyo hatuvijui ni virusi gani. Kwa hivyo tunavita human papilloma virus kwa sababu vinaleta magonjwa ambayo yanaitwa papilloma. Sasa wakati walichumbua chambua wakaona kwamba kuna virusi, na hivi virusi ni vingi, there are many many groups, zaidi ya 150. Na huyu bwana huyu mtafiti ambaye anaitwa Harald Hausen, wakati ambapo aliendelea kufanya utafiti wake akapata kwamba virusi vya group 16 na 18 kwa wale wanawake ambao wana ugonjwa wa saratani ya shingo ya uzazi walikuwa na kiwango kikubwa sana cha hivi virusi. Na hivi virusi vya human papilloma virus havileti ugonjwa wa saratani peke yake. Vinaleta pia magonjwa mengine. Magonjwa kama unakuta kuna mabadiliko ya ngozi kwa njia za sehemu za siri ambazo zinaitwa vaginal warts. Kuna zingine ambazo zinaitwa penile warts, na zingine. Na unakuta kuna watu wengine ambao wanafanya ngono kwa njia tofauti. Unakuta wengine hata wana hivyo virusi katika ndimi zao na hata katika nini is throat.
Sasa kwa ufupi, haikujulikana virusi hivi.
Haijulikani hasa kabisa, siwezi kukuambia kwamba zilipatikana mahali fulani, lakini ni watafiti ambao walikuwa waligundua kwamba kuna kitu hapa na hivi virusi vinaleta ugonjwa gani, ndio wakaanza kuchambua. Ndipo ikapatikana kwamba HPV namba 16 na 18 ndio chanzo hasa cha ugonjwa wa saratani.
Haya, sawa, hatujajua virusi hivi vimetoka wapi, lakini ni kina nani ambao wana uwezekano mkubwa wa kuwa na virusi hivi ndani ya mwili wao?
Vile ambavyo watafiti vile ambavyo wanasema ni kwamba cha kwanza hivi virusi huwa vinapatikana kwa njia ya ngono kwa mara nyingi. Kwa hivyo ikiwa haujaanza kufanya ngono, uwezekano wa kupata hivi virusi ni mdogo sana. Na vile ambavyo ukifanya ngono na watu tofauti, ukiwa na wanawake tofauti ama wanaume tofauti, kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kuwa na hivi virusi zaidi, na pia wewe unaweza ukavitambaza. Kwa hivyo uwezekano mkubwa wa kutambaza hivi virusi na kuzusha kuleta ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi.
Okay, kwa hivyo hapa suluhisho ni kuwa na mpenzi mmoja iwapo pengine hujashiriki ngono. Utakapoanza kushiriki uwe na mpenzi mmoja utakuwa uko salama.
Tufanye zero grazing.
Sawa sawa, Dr. Miskela, tuje kwako sasa tuzungumzie kuhusiana na chanjo hii. Chanjo hii ni nini? Ni sindano mtu atadungwa, ni dawa mtu atapewa, ama inakuwa namna gani?
Yeah. Chanjo hii ni sindano mwanamke anadungwa katika mkono hapa juu, deltoid muscle, anafaa kudungwa hivyo, na kuna zile schedules anafaa kudungwa. Ukidungwa dosi ya kwanza leo, unafaa kurudiwa ingine after 2 months na ingine baada ya miezi 6 kwa hizo doses tatu. Lakini nimeona kwa Ministry of Health their schedule kwamba watakuwa wanadungwa mara mbili peke yake. Yeah.
Sawa sawa. Haya, kabla ya kuendelea, nasikiza kwamba kuna msikilizaji ama mtazamaji Amina kutoka Homa Bay. Amina, tunakupata. Haya, tuulize swali lako, ni kwa daktari ama ni maoni uko nayo kuhusiana na mada yetu?
Ni kwa daktari.
Naam.
Nilikuwa naulizia hivi, naambiwa mtu wengi ambao wanapata hii saratani zaidi ni wale ambao wanatumia dawa za ARV. Ni kweli ama si kweli?
Daktari umesikia anasema wengi ambao anasikia kwamba wengi ambao wanapata saratani hii ni wale ambao wanatumia ARVs, ni kweli?
Kwa mara nyingi, kwa maana wale ambao wanaugua na ugonjwa ambao wanatumia ARVs, kile kinga cha mwili ambacho kinaitwa immune system huwa kimepungua zaidi. Kwa hivyo magonjwa yote tu yakiingia mwilini yanaweza yakaletea shida, na hasa hivi virusi vya HPV. Wengi wa wagonjwa ambao tunaona katika hospitali kuu ya Kenyatta ambao wana ugonjwa wa saratani ya shingo ya uzazi, wengi wao wanatumia ARV.
Yeah.
Kwa hivyo ni kwa sababu ile kinga ya mwili ambayo kila mtu ambayo anapaswa kuwa nayo huwa imepungua, ndio maana wana
Na ndio maana nilikuwa nimesema kwamba hata ukifanya pap smear kwa mwanamke ambaye hana HIV ama virusi vya HIV wanafanya kila miaka 3, lakini wenye wako na hiyo HIV ama immune suppression lazima wafanye kila
Sawa sawa.
zaidi
mwaka.
Oh, kwa mwaka mmoja.
Yes.
Hii mwaka ukiisha ni hivyo. Tuendelee kuhusiana na chanjo hii yetu. Umetueleza kwamba kwa sasa tunaona serikali ilikuwa imesema kwamba itakuwa inapeanwa kwa awamu mbili, lakini kitambo ilikuwa inapeanwa kwa awamu tatu. Pengine ni vipi? Mwanzo kuna wengine wameanza kuzua ati kuhusiana na chanjo hii. Wengine wanasema kwa nini ya serikali inapeanwa mbili na ya private ilikuwa inapeanwa tatu?
Unajua ile first lazima tujue kwamba for this public health intervention ama serikali inapokuja kupeana hizi vitu kutoka donor funds, lazima waangalie they give ile minimum effective dose, ile ya kiwango ambacho inaweza kuwa bei ya chini lakini bado ifanye ile kazi. Pia pale private unapofanya ya tatu bado haujakatazwa kuenda ya tatu kama unaweza ku afford, lakini from the ile kitu hiyo ukisaidiwa na kitu kwa maskini, wewe tisha tupewe full ile unajua unaweza kusaidika. What we know is that hata hizo mbili zinafanya kazi, Na nimeona watu wamesema tena, kwa nini tuwapatie watoto wadogo wenye
Hapo hilo pia ni swali lingine. Mtu anasema kwa nini wasipatiwe wanawake watu wazima ambao wameanza kushiriki ngono? Unampatia mtoto wa miaka 10, na wakati unapokuwa unampatia ule mtoto utakuwa unamweleza kwamba chanjo hii inakupatia ni ya kitu fulani.
Ili chanjo zinapeana kwa watoto ama watu wa miaka 9 hadi 65 ama 65. Yeah? So mwanamke yeyote anaweza kuenda kupata ile chanjo, lakini tujue kwamba umuhimu wa chanjo ni kwamba inafaa kuzuia infection fulani.
kuzuia.
So ni muhimu sana upate kama hujakuwa exposed. Tushasema kwamba average hapa kwetu age ya wasichana kuanza kufanya ngono ni around 12 14 years of age. Yeah? So tunajaribu kuwapatia hizi dawa kabla hawajaanza kubalehe, hawajaanza kupata hizo hisia za kufanya ngono, vitu kama hizo. Yeah? Ndio maana tukasema tuendee wale wasichana wa miaka 10 na hadi 14, lakini wale hata wamepita hapo bado wanaweza. Hata wale wanawake ambao washaanza kufanya ngono, kushiriki ngono, wamekubaliwa kufanya hili chanjo kwa sababu utafiti unaonyesha kwamba kuna bado Ile protection wanapata bado. Kuna ile kinga wanapata.
Haya, sawa sawa. Nina swali daktari, lakini naarifiwa kwamba tuna mtazamaji Kevin kutoka Busia. Kevin, kama unatusikia, haya tueleze swali lako ni lipi kwa daktari?
Nataka kuongea na daktari kwa ajili ya mtoto ako na shida.
Shida inahusiana,
Mtoto ako na shida, ana ugonjwa.
ana shida ya
Nataka kuongea na daktari kwa ajili mtoto ana hiyo ugonjwa.
Kevin, nadhani tunafaa tuzungumze kuhusiana na mada yetu ya leo. Kwa hivyo mtazamaji, popote pale ulipo, tunakuruhusu kupiga simu, lakini utakapopiga simu hakikisha kwamba unakuwa ndani ya mada. Unauliza swali ambalo litakuwa linafungamana na mada yetu ya leo. Haya, turudi hapa. Daktari, umesema kwamba hii chanjo inapewa kwa mtoto kutoka miaka 10 hadi miaka 14. Tunataka kujua chanjo hii ikiingia ndani ya mwili itakuwa ina nguvu kwa kiasi gani, kwa muda gani?
Asante. Sasa ili chanjo kwanza uliza kama ni kemikali fulani ama nini. Most of the vaccines tunachukua zile proteins ama piece of sehemu ya hiyo virusi tunaweka kwa mwili ili kustimulate reaction. Hii reaction ndio, for example, tuseme kwamba unapokuwa na labda issue ya security kwa town fulani, eh? Mtu akue kuna wezi umefanyika mahali, si wataleta askari wakae hapo. So mwili yako pia inafanya the same thing. Ina marshal immune reaction ili next time kuwe na virusi kama hivi itakuwa kuweza kuvitoa. Na research inaonyesha kwamba unapopeana hizo doses zote, waliangalia wale wanawake walipewa wakawafuata kwa miaka 8. Wakasema kwamba over hizo miaka 8 hakukuwa na upungufu wote wa hii nguvu ya hii chanjo. Na bado kuna research inaendelea huko Australia kuangalia kwamba after 10 years, 20, 30, 40 years hii dawa bado itakuwa na hiyo nguvu ama itahitaji kufanyiwa booster. So kwa sasa what we have is that over 8 years nguvu ya hiyo dawa chanjo haitakuwa imepungua.
Kwa hivyo hiyo ina maana kwamba katika muda wa miaka 8, huu ni mtoto wa miaka 10, baada ya miaka 8 ni miaka 18. Watoto si watoto wote ambao wanashiriki ngono mapema, kinyume na dhana ya watu kwamba mtoto akifika miaka 14, 13 lazima awe ameshiriki. Huyu amekaa mpaka pengine amefika miaka 20 ama wakati anakwenda kuolewa ndo anaanza kufanya ngono. Ile sindano atakayokuwa amepata, ile chanjo itakuwa imemkinga bado ama atahitaji kupata booster kama alivyosema daktari?
Ni kama chanjo zingine, kama chanjo ambazo zinakinga magonjwa kama ya hepatitis. Unapewa chanjo alafu baada ya miaka 5 unapatiwa booster. Magonjwa mengine kama polio unapewa chanjo lakini haupatiwi booster, kwa sababu vile ambavyo daktari ametuelezea kuna ule nini, ile kinga ya mwili ambayo inajitayarisha sawa sawa. Na ule utafiti ambao umefanywa vile ambavyo daktari ametuelezea hapa ni kama mpaka miaka 8 tunajua kwamba ile kinga bado iko na utafiti bado unaendelea. Huenda ikawa kwamba baada ya miaka 10, 15 ile kinga bado iko, lakini pengine itakuwa imeteremka kidogo. Pengine baada ikionekana kwamba imeteremka kidogo, kuna uwezekano kwamba hawa kina dada watahitaji booster, lakini haimaanishi kwamba hawatakuwa na kinga. Kinga bado iko.
Kwa hivyo kwa sasa mnatushauri namna gani? Mtoto amepatiwa chanjo miaka 10, akae mpaka baada ya miaka 18 ndo apate booster ama vipi?
Kwa saizi tunasema kwamba apewe chanjo. Utafiti unapoendelea, kama after 10 years tunasema kwamba atahitaji, serikali itakuja kusema kwamba wale walipewa warudie booster, lakini kwa sasa hakuna haja ya booster.
Warudie booster, wapewe chanjo.
Yeah.
Okay, haya. Sasa kuna mwingine ameuliza, mimi ni mtu mzima, sijapata hii chanjo, lakini tunajua kwamba wengi ambao wanapatikana na saratani ya shingo ya uzazi ni watu wazima. Mara nyingi huwa inakuja kujitokeza kama watu watu wazima. Je, ina haja ya mimi kwenda kupata saizi katika umri wangu wa miaka 50?
Nafikiri kuna ndio mimi ningelipendekeza apate hilo chanjo, kwa maana chanjo hii, chanjo ambayo tunazungumzia vile ambavyo inazuia ugonjwa wa saratani ikiwa umekuwa umeanza, kwa maana tunajua kwamba ule muda kutoka wakati ambapo kunakuwa na infection mpaka wakati tujue kwamba kuna ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi ni kama miaka 10, 15. Kwa hivyo ikiwa amefika miaka 40, miaka 50, na kwa mfano tuseme kwamba huo ugonjwa ndio umeanza, na akipewa hii chanjo hii chanjo inapunguza kule kuendelea kwa ugonjwa ikiwa umeanza. Lakini ikiwa imefika stage ya 3 ama ya 4, chanjo haitamsaidia.
Nadhani hapo utakuwa umemjibu huyu mtazamaji alikuwa anauliza, je, chanjo hiyo inaponesha saratani?
Haiponeshi, ila tu inazuia.
Na kitu cha maana sana ni kuanza kuzuia, sio kuanza kutibu ugonjwa kama umeendelea. Kwa maana ikiwa tunafikiria tu kutibu, tutatumia hela nyingi sana kwa kutibu, lakini tutatumia hela kidogo kwa kuzuia.
Haya, kuna mmoja hapa anauliza, je, ni kweli kutopashwa tohara husababisha mwanamume kuwa na HPV na kuisambaza? Anajiita Ali Zakaria kutoka Kisumu.
La,
Hakuna utafiti nao.
Hizo ni dhana tu.
hakuna utafiti ambao unatuonyesha.
Haya, mwingine anasema, daktari, mimi ninapokuwa na hedhi nina maumivu makali sana na pia natoka usaha. Je, hii inaweza kuwa ni dalili ya saratani?
Hatujui ana miaka mingapi, hatujui amekuwa na hiyo shida kwa muda gani, hatujui kama ana shida yoyote wakati wanashiriki ngono na mumewe. Lakini ikiwa kunatokwa na usaha, usaha unaweza kutoka kwa sehemu nyingine, sio hasa kwenye nini, kwenye shingo ya uzazi. Lakini ningelimshauri aende amuone daktari wake haraka iwezekanavyo, kwa maana hicho sio kitu cha kawaida, lazima kuna tatizo.
Lazima kuna tatizo ambalo linastahili kushughulikiwa. Huwa anasema, je, mwanamke ambaye anatumia kinga wakati wa tendo la ndoa yuko salama na ina maana hafai kutumia kupata chanjo hii?
Ndio.
Akimaanisha mpira.
Ndio. Unapotumia mpira huwezi kupata hizi infection wakati mwingi, vile tulisema kwamba hii virusi vinaenea katika njia ya ngono ya, lakini tuulize kwamba atatumia mpira mpaka siku ya mwisho ama atapata mtoto siku gani?
Kwa hivyo hatapata mtoto
Ile siku moja ukiteleza ndio unakuja pengine umepata.
Yes.
Haya, sasa daktari, tulikuwa tunataka kuuliza pia, dawa nyingi mtu akila, hata ukinunua dawa unaona pale inakuambia inaweza kuwa na madhara kwa watu fulani, pengine ikakupatia unajihisi kizunguzungu nini. Chanjo hii mtoto wa miaka 10 amekwenda amepewa, ni madhara gani ambayo tuweze kutarajia kwa mtoto pindi atakapopata dawa hii?
Kwanza kabla mtoto hajapewa hii chanjo, kuna wale ambao hawafai kuipata. Kwanza so safety ya dawa yoyote unapopea, kuna wale wenye wanaweza pata na wenye hawezi kupata. Kama for example, kama mtoto ashaikuwa na allergy yoyote, kwa mtu akona allergy kwa any form of hiyo chanjo before, ama ukipewa ya kwanza kukuwe na any reaction hufai kupewa. Ama kuwa na allergy like so,
Sasa utajuaje daktari yeye
so kusha anytime.
hajapewa hiyo dawa?
Yeah, nasema kama I'm just trying to say what ile how to know wenye wanafaa kupewa.
Okay.
So mtu akona hiyo historia ya allergy hafai kupewa tena. Kama mama akona mimba hafai kupewa ile chanjo, ama kama mtu akona ugonjwa, just like hata kwa watoto wadogo wanapoenda chanjo yao ya kliniki ya kawaida, mtu akiwa na homa, mapafu, hapewi chanjo. So hata huyo mtoto wako wakati anapoendea chanjo akawa mgonjwa hafai kupewa, lakini bado kuna zile side effects za hii chanjo, na research imefanywa sana. Luckily enough, ama kwa uzuri, 96% kwa wale wenye walipewa hii chanjo, na hii chanjo si ati ndio inaanza saizi. Hii chanjo ishakuwa Amerika, kwa Australia imepeana kwa wanawake wote.
Nimekuwepo hata Kenya pia.
hata Kenya.
Yes, hata Kenya imekuwa Na hakuja kwa na any serious side effect. Out of this 96% hakuko na shida yote. But there is still those mild side effects. Just like kama wewe mzazi utajua kwamba ukipeleka mtoto clinic akipewa chanjo kuna hii fever, uchungu, mtoto analia sana, vitu kama hizo. Lakini haikuzuii kupeleka mtoto clinic. Same, mtoto anapodungwa hii dawa ya HPV, hii chanjo, atakuwa na some few things, atakuwa na fever kidogo, atakuwa kizunguzungu kidogo, uchungu mahali amedungwa na ikuwe nyekundu kiasi, unaelewa? Just the normal side effects. Lakini bado kuna zile ile idadi kidogo ambao wanaweza kuwa na serious side effect, which is normal in anything. Na kuna reporting mechanism yenye serikali imeweka in place, ambapo kama kutakuwa na any serious side effect wanafaa kualert serikali ikuwe documented. Just like kuna wakati mingi watu wanakunywa hata Panadol na mwingine akuwe na reaction ama hata antibiotic fulani. Haimaanishi hatufai kuitumia kwa binadamu, lakini yule ambaye yeye ataathiriwa inafaa kukuwa reported kwa serikali ndio ikuwe documented.
Sawa sawa, asante sana daktari kwa hilo. Shukran sana nyote ambao mnaendelea kutuma maswali yenu. Nikiangalia hapa kwa haraka haraka naona kwamba daktari, kuna swali moja ambalo naona wanawake wengi wameliuliza. Wanawake wanauliza, je, kutokwa na discharge ya rangi nyeupe katika sehemu za siri ambayo inatoa harufu nyingine na haishi ni mojawapo ya dalili ya saratani?
Ndio. Mwanamke anapokuwa na discharge ambayo haiishi despite apatiwe dawa haponi, anafaa kuenda kufanyiwa hii screening kwa pap smear, yeah? Lakini Ati kila mwanamke anapokuwa na discharge ako na saratani, la, lakini hiyo ni mojawapo ya symptoms ambazo zinaweza kuwa unapokuwa na cervical cancer.
Maanake kuna mmoja huu mwingine alikuwa amesema amekuwa na tatizo hilo kwa mwaka mmoja na nusu. Nakumbuka daktari tukisoma hii arafa.
Yes, kwa kawaida mwanamke hafai kuwa na discharge yote iko na harufu wakati mwingi. Kuna ile normal discharge kidogo, lakini normal ina normal woman hafai kuwa na hizo discharge kiasi hicho kiwango. Na ndio maana tunapowaambia kwamba hata isipokuwa ni saratani, bado kuna zile magonjwa mengine ya zinaa ambazo zinaweza kufanya hata akose kupata mtoto in future.
Inaweza kuwa shida zingine.
So anytime mwanamke anapokuwa na discharge aende hospitali iangaliwe ni discharge aina gani na atibiwe vilivyo.
Kuna daktari mmoja hapa anazungumza na mimi ananiambia ati inaweza kuwa ni normal pengine kutokana na aina ya dawa za kupanga uzazi ambazo anatumia. Ni kweli?
La, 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 la kabisa.
Manake namshangaa daktari huyu.
Naam, la.
Daktari hapa anatueleza hivi naye anasema inaweza kuwa ni sawa.
La. Kwanza kukiwa na discharge kama hiyo, kile kitu ambacho tunauliza mgonjwa ni kwamba ilianza lini, rangi yake ni gani, kuna uhusiano wowote na mzunguko, ni harufu gani, kwa maana magonjwa tofauti yanaweza kuwa na harufu tofauti. Kwa hivyo hivi vitu vyote tunaviweka pamoja, lakini kutumia madawa ya kupanga uzazi hayaleti hiyo harufu. Kwa hivyo haitakiwi,
Harufu haitakiwi kuwa, mwanamke hufai kuwa na harufu. Ukiwa na harufu ujue una tatizo.
kuna shida.
Haya, mtazamaji, kwa sasa basi tunakwenda moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nakuru tuweze kuungana na mwanahabari wetu Asiba. Tueleze wenyeji wa Nakuru wana yapi ya kusema kuhusiana na hili? Wamehamasishwa vilivyo kuhusiana na chanjo hii ambayo tayari imeanza kutolewa katika hospitali za umma ama ni vipi?
Hakika kweli tuko katika soko hili la Top Market ambapo tutakuwa tukizungumza na wafanyabiashara hasa kina dada katika soko hili kutuambia tu kuhusiana na swala hili la ugonjwa wa saratani ya njia ya uzazi, na moja kwa moja tutakuwa tunapata tu maoni ya wakazi. Serikali imesema kwamba imeweza tu kupata chanjo aina HPV ambayo itaweza tu kuseme ikitumika kwa watoto hasa wa miaka 10 hadi 14, wale walio katika shule za msingi. Jambo ambalo tumeona kanisa la Katoliki limeweza kupinga swala hilo likisema kwamba pengine huenda ikawa na nia tofauti, na acha tupate tu maoni ya wakazi wa hapa waweze tu kutuambia pengine iwapo wako tayari kwa shindano hiyo au kwa chanjo hiyo ambayo inalenga watoto wa miaka 14 hadi miaka 13, 10 hadi 14. Ukianza tu kwa kujitaja, hebu tuambie pengine msomo wako ni upi kuhusiana na swala hili la kuweza kuwa na chanjo ya aina HPV ambayo inalengwa tu kuweza kupunguza niseme ile kusambaa kwa maradhi ya saratani ya njia ya uzazi.
Kwa majina naitwa Esther Wanjiru, lakini kitu ya kwanza government yenyewe ingeelimisha watu, kwa sababu sisi hatuna experience, lakini madaktari wenyewe wana experience na wanajua ni kwa nini wanatoa hiyo dawa. Sasa kitu ya kwanza wangeelimisha watu ndio wawe wakienda kwa mahospitali kuchanjwa hiyo chanjo. Saa hii watu hawana experience, sasa hawaelewi.
Kwa hivyo kivyako unaona pengine kuna ile haja kuweza kuhamasisha wakazi wenyeji kuhusiana na shindano hiyo au chanjo hiyo?
Chanjo sio mbaya, mradi kama inasaidia, lakini sasa watu kwanza wafundishwe, kwa sababu kila kitu lazima watu waambiwe na wafundishwe, waambiwe hii tunakudunga kwa sababu ya kuzuia kansa, kwa sababu ya hii na hii na hii, na ni kuanzia mtoto ama mtu mzima hivyo.
Mwana pia tutaweza tu kupata maoni ya Mkenya mwingine. Ukianza tu kwa kujitaja, tuambie pengine maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hilo la kuweza kuweka chanjo hiyo inayolenga watoto wa miaka 10 hadi 14 ya kuweza tu kuzuia kusambaa au maradhi hayo ya saratani ya njia ya uzazi.
Kusema ukweli, hii kitu inaitwa inaitwa kansa imeumiza watu sana. Sasa si kitu yenye tunaweza sema hiyo cervical cancer ni ya watu wazima kama wamama. Sasa kitu yenye church inaweza kuwa inakataa kuhusu watoto, hiyo ndio inaogopesha, sababu ni mtoto mdogo, tujui sababu ya kuchanjwa chanjo ya hiyo ya chanjo yenye wanataka kupewa watoto. Chanjo ni kama sisi hii cervical cancer inatoka kwa wamama wale wamekuwa wakubwa, watu wakubwa. Sasa chanzo ya kupewa mama, ya kupewa watoto, hiyo ndio sababu kanisa inakataa. Sasa tunaomba tu usaidizi kutoka kwa serikali ikuwe approved, kwa nini inapee chanzo watoto wadogo.
Ehe.
Kwa hivyo pengine unafikiria iwapo itafanya ili kuweze kuwa na ile kuweza kuhamasisha tu kuambia wenyeji ni sababu zipi zinazotufanya wafanye hivyo?
Tunaweza sasa, unaona vile kanisa inakataa, serikali nayo inasema wapatie chanzo kutoka kwa watoto wadogo, kuanzia watoto wadogo miaka 10. Hiyo ndio inafanya sasa watu wanaogopa, sababu unaweza kuwa unapee mtoto hiyo kitu itamuaffect kwa maisha yake. Sasa ndio sababu tunaweza sema ikuwa approved, kama ni kitu itamsaidia ni sawa. So unaona hata kuna wakati serikali ilikuwa imesema vile ilipeana chanzo ile ingine tena kanisa ilikuwa inakubali. Sasa ni mzuri kusikia upande wote na waweze kuangalia hiyo maneno iko aje. Haya.
Haya, mlivyosikia hao tu ni baadhi ya wenyeji wa hapa Nakuru wakiweza kutupa sauti zao kuhusiana na swala hili la kuweza kuwa na chanjo ya kuweza tu ya aina HPV ambayo serikali imeweza kuweka kuhakikisha kwamba watoto wa miaka kati ya miaka 10 hadi 14 wameweza kupata chanjo hiyo. Na tuseme katika jimbo hili la Nakuru, chini ya usimamizi wa gavana wa jimbo hili Lee Kinyanjui ameweza tu kuweka mikakati ya kuhakikisha kila siku ya Ijumaa katika wiki, niseme tu kwamba watu wote huweza kuwa na ile tuseme kwamba ile kuweza tu kujipima kujua hali yako iwapo una maradhi kama haya ni vipi unaweza kuzuiliwa.